Utakuwa salama. Ukibadilika, umeuza urithi wako kama Esau. Kama Esau. Kijana anayebadilika, asiye na msimamo, hawezi kuwa baba bora. Mwanamume, yaani wewe ni kijana wa kiume, ukapita barabarani ukaona wanavaa ile wanaita katakei, na wewe unashusha ya kwako, utaleaje watoto? Hivi wewe ukawa na familia yako utaileaje kama unaiga kila kitu? Ukiona ametoboa pua, ameweka hazama, na wewe unaweka hazama kama mwanamke. Ana hereni unatia. Ana mkufu, umekimbia kununua wa kwako. Kwamba kisa tu umeona mwimbaji wa Bongo Flava ana mkufu shingoni, umekimbia kununua mkufu. Utaiga vingapi? Familia utaihudumia saa ngapi mwanamume mwenzangu? Na rasta wanasukia wanaume sasa. Lipo na kubana wanabana. Sio kisasa. Sio kisasa huo. Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hakuna Yesu wa jana, wa leo na wa kesho. Yesu wa kisasa ni yupi? Ndio huyo sasa. Tumalizie msomaji wangu kwa hapa. Sikiliza, nimesema hivi. Mwanamke ulioko hapa kanisani na mwanamume ulioko hapa kanisani, upako wa Roho Mtakatifu utendaji wake hautuelekezi kwenye nia isiyo ya Kristo. Ila nikasema hivi, ukiona mwanamume yeyote dunia hii ambaye hana msimamo, hata kama yuko kanisa la kiroho, hana msimamo, huyu amenenwa katika Mithali sura ya 6, soma mstari wa 32 na 33 tumalize. Hao ndio wanatamani vitu vya kidunia. Sisi tuna nia ya Kristo, tunatamani vitu vya kimbingu. Soma ndugu yangu.
Mithali 6:32 na 33, Biblia inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haita.
Rudia tena.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha ya kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sasa kama mtu anavutiwa na kila mmoja, ana akili huyu? Ana akili? Mtu anayeacha ndoa yake na kwenda kwa kahaba ana akili? Wewe upeleke posa, umpose kwa ng'ombe, mbuzi, sijui vitu gani, umemleta, amezaa watoto nyumbani. Huyu anaitwa mama watoto, ni mama wa familia. Alafu unamwona tena hafai, unafuata wale sasa wanaotembea kama wana majipu. Hao ndio unawafuata, alafu umetelekeza ndoa yako. Biblia unasikia kitu kinachosema, inasema hana akili kabisa. Sasa upako wa Roho Mtakatifu unatengeneza watu ambao hawana akili kabisa. Upako wa Mungu unatengeneza watu wasio na akili. Anasema huyu mtu anafanya jambo la kumwangamiza kabisa. Anasema na atakuwa na jeraha, alafu fedheha yake haitaisha. Yaani kama unafanya uzinzi, fedheha yako haitaisha mpaka tu uachane na huo upuuzi. Ukubali kutembea kwenye upako wa Roho Mtakatifu unaokuelekeza kutulia kwenye ndoa. Upako wa Roho Mtakatifu hauelekezi watu kuiba, kuibia wengine ama kutapeli. Hiyo sio roho ya Mungu. Ukijaa upako wa Roho Mtakatifu unaelekezwa kufanya mambo ya kimungu. Yesu anasema mtakuwa mashahidi wangu. Unajua kazi ya shahidi? Kwamba sisi ni mashahidi katika Mathayo sura ile ya 5 hadi kwenye mstari ya 13 kule anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Tunakoleza ulimwengu. Ulimwengu umekosa ladha mbele za Bwana kwa sababu ya uovu.
Sisi tunakuwa chumvi, maana kazi ya chumvi ni kukoleza chakula. Tunakuwa chumvi ya kubadilisha ulimwengu, ulimwengu mgeukie Kristo. Ndiyo kazi ya upako wa Roho Mtakatifu. Kijana aliyejaa Roho Mtakatifu hawezi kubabaishwa, hawezi kuyumbishwa. Binti aliyejaa Roho hawezi kuyumbishwa. Mwanamke aliyejaa Roho anajali ndoa yake, hawezi kuyumbishwa. Wako wamama wajane wamejaa Roho, wametulia kwa Yesu na ni wajane, hawana waume, lakini wametulia, wanatunza utakatifu. Wanajua kuna siku tutaenda mbinguni, kuna siku tutaenda kwa Baba. Ndiyo kazi ya upako wa Roho Mtakatifu, kutuleta kwenye nia ya Kristo. Lakini kama bado unasukumwa, kila unachokiona duniani unakitaka. Sasa lazima ujiulize. Kwenye simu yangu juzi nikaona kilipu moja, sina hakika kama yule binti ameokoka kama hajaokoka, anaimba mahali kama kulikuwa na mkutano, amechukua wimbo wa Diamond, siufahamu unaitwaje, lakini huo wimbo Diamond ndio anauimbaga huo wimbo. Amechukua ule wimbo jinsi ulivyo, kila kitu, muziki ule ule, yeye kageuza tu kaweka maneno ya Mungu, anakatika pale na akapata wafuasi wengi tu nyuma yake, wanacheza naye pale na makofi akapigiwa ya kutosha. Nikasema ina maana kanisa limefilisika kiasi hicho, kwamba sasa tumefilisika kiasi kwamba hatuna tena muziki wetu, tunakopa kule, alafu tunaingiza maneno ya Mungu, tunasema eti muziki ulikuwa ni wa Mungu, shetani akaiba. Kwa nini Mungu akaweka ukuta sasa? Si angesema na kuzimu nako tuende, kwa sababu kaumba yeye. Kwa nini shetani akatengwa kwenye makao yake akae na vitu vyake? Sio kila kitu kinafaa kuiga. Tukae na vya kwetu, tutembee kwenye neema ya Mungu, tuache hao wanaojisikia hayo, tuache tu. Kuna siku Yesu anasema atabagua kondoo na mbuzi. Anasema mbuzi mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kuume. Alafu atawaambia kondoo, mmebarikiwa na Baba yangu, ingieni katika ufalme. Mbuzi wataambia nendeni huko kwenye kilio na kusaga nini? Meno. Kila mtu katikati yetu, hebu nyoosha sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Usifuatishe namna ya dunia, usitake kukopi vitu vya kidunia, usitamani vitu vya kishetani. Hata hao wafundishao, hebu uwe unapambanua. Usione tu kwa sababu ameshika Biblia na anazungumza humo ukasema yule naye ni mtumishi wa Mungu alisema, mchungaji alikosea. Tafiti hicho anachofundisha, pima maandiko yake, pima mafundisho yake, anachoelekeza. Je, ndivyo Mungu alivyosema? Alichoelekeza ndio Mungu alivyosema. Na gia wanayotumia sasa hivi ili kuingiza dunia kanisani, nimalize pale. Gia wanayoitumia sasa hivi wanasema ni utamaduni. Na muwe makini sana, vijana wa kiume na wa kike, wa baba kwa mama. Hawa manabii wa uongo wanaoharibu kanisa la Bwana wanasema ni utamaduni wa wazungu. Kwa hiyo wanauliza, je, wazungu hawaendi mbinguni? Wanasema hivyo vitu ambavyo wake zenu au vijana wenu wanafanya, mnawakataza ninyi wachungaji. Je, si viko kwa wazungu? Hao wazungu hawaendi mbinguni? Na mimi niwaulize huko waliko, Yesu alikuja duniani kwa utamaduni wa nani? Maana sisi ni Wakristo. Kama sisi ni Wakristo, tunatafutia nini utamaduni wa watu? Sisi ni Wakristo, utamaduni wetu ni wa Kristo. Na kama Waebrania walitambuliwa kwa mavazi, maana Waebrania wana mavazi ya ujane, wana mavazi ya kikahaba, wana mavazi ya heshima. Mimi hata kabla sijanyoka tai nilioji, maana mimi nimeokoka nikiwa muhuni, mimi nilikuwa muhuni, nikaokoka, nikapata neema ya kuokoka, nikatamani niachane na mambo ya kihuni. Nilipoona karibu kila mtu aliyeokoka ananyoka tai, nilioji.
Nikauliza, kwani tai na nini? Ina maana tai ni masharti ya kwamba nikiokoka nifunge tai? Wakaniambia hapana, sio masharti. Nikasema mbona basi mliokoka mnapenda sana kunyonga tai? Nikajibiwa swali. Tena nikafundishwa na namna ya kufunga tai. Yule mtumishi wa Mungu aliyenijibu swali langu akanifundisha namna ya kufunga. Akaniambia tai inafungwa, ina namna mbili za kufunga tai. Akaniambia hili vazi linaashiria heshima. Akaniambia ulishaona bondia ananyoka tai wakati wa kwenda ulingoni? Nikamwambia hapana. Akaniambia tai kijana. Akaniambia kijana anaponyonga tai inakuwa fupi kidogo, huyo ni kijana. Akaniambia lakini waliokwisha kuoa angalau kusali na mkanda. Kwa nini? Nikaambiwa ndio sheria ya tai. Nikaambiwa ndio sheria ya tai. Kijana hawezi kunyonga refu, ndio utaratibu wa hili vazi. Nikauliza kwa hiyo ni la heshima eh? Akasema kama ni la heshima basi navaa. Lakini wangeniambia la kihuni mimi nisingenyonga tai mpaka leo. Kwa hiyo sio kwamba tunaingia tu kufanya kitu kwa sababu nimeona. Umeona ndio mwanzilishi wake ni nani? Si ndio? Ana maana gani? Sinaona champagne. Champagne imeingia kanisani ama haijaingia? Nani kaingiza? Jibuni Bwana. Sema wachungaji. Unaogopa kusema kwa sababu ni mchungaji? Walioingiza champagne kanisani ni wachungaji. Kwani mshirika ananunuaje kama mchungaji hujaridhia? Kama mama hapa ana sherehe, amenialika mchungaji, ameleta na champagne, alafu ananiambia fungua. Mchungaji nikafungua, aliyeidhinisha ni nani? Si mchungaji. Mbona ninyi, mbona hamnifanyii ukorofi? Mbona nikiwaambia msifanye hiki, mbona mnafanya? Mbona mnatii? Si kwa sababu mnanitii. Nikaja na sigara kesho, hamunielewi sio? Kwa hiyo wameruhusu. Ulishafanya utafiti wa champagne? Unajua champagne imeanzia wapi? Na sikilizeni nimwambie, maana nikimaliza sasa nimemaliza. Champagne walioianzisha ile ilianzishwa na miungu, kwenye sherehe za miungu ya Wahindi, kwenye sherehe za miungu yao. Unajua fataki? Wangapi wanafahamu fataki? Ile inalipuliwa inatoka rangi rangi kama nyota nyota hivi. Inachukuliwa fataki na champagne. Kwa hiyo wanapoilipua ile champagne, wanapiga na fataki mbele ya miungu yao. Wakina Nirvana, miungu ya Vishnu, Hare Krishna. Inalipuliwa inapo wanapiga fataki kwenye sherehe zao, wanashangilia kwenye miungu yao ya sanamu. Watu wakaona hiki kitu mbona kizuri, mbona wakachukua. Wewe unamjipulia nani nyumbani kwako? Unajua Biblia inaposema tunalolifanya kwa tendo au kwa neno tufanye kwa ajili ya nini? Si kwa utukufu wa Bwana eti au kwa jina la Bwana. Sasa unapoiga unamshangilia nani na hiyo? Sasa walipoona mara ya kwanza tumeikataa shampeni, wakasema tutengeneza ambayo haina nini kilevi ili tuwakamate. Wakasema maana walokole wamekataa shampeni kwa kuwa ni whisky, tunatengeneza shampeni isiyo na kileo. Walokole wakaingia, ila mimi sijaingia. Mimi sijaingia na nilishailetewa kwenye sherehe yangu nikakataa kuilipua kabisa. Kuna mahali nilifanyiwa sherehe kwenye graduation yangu kumaliza chuo, nikaletewa champagne, waliniheshimu wakaleta, hawakujua mimi ni wa misimamo gani, wakaniletea. Nilipoikataa wakaniambia mchungaji, haina kilevi. Nikawaambia sijaikataa kwa sababu ni kileo, nimeikataa kwa sababu chimbuko lake halimtukuzi Mungu wangu. Ni sawa na mchungaji kwenda kwenye pombe ya matanga ukanywa soda, alafu ukajihaki kwamba mimi sijanywa pombe, nimekunywa soda kwa ajili ya sherehe ya nani? Umenywea soda sherehe gani? Huu ni upuuzi.
Lazima tuwe werevu. Ndio maana pale kwa Warumi anasoma 12 anasema uangalie nini iliyo mapenzi ya Mungu. Anasema kwamba tujue wewe. Na kwa Waefeso pia amezungumza, hatufuatishi namna ya dunia, tunatulia huku kwa Yesu. Unaenda kwenye matanga alafu unagonga soda, unasema eti kwamba mimi nilikunywa tu soda, na kesho utakula kibubu na mbinguni uendi. Usimame. Lazima ndugu zangu tuwe na misimamo bila kujali kwamba tunasomeka vipi. Biblia inasema tusimwonee Yesu aibu. Anasema tukimwonea aibu mbele za watu atatukana mbele ya Baba yake aliye wapi? Mbinguni. Hivyo vitu havina msaada kwetu. Havina msaada kwetu. Mimi nilisema nikija kwenye sherehe yako nikakuona unatikisa soda, wacha champagne. Nikaona unatikisa soda ya Coca-Cola, unaitikisa alafu unailipua inamwagika, alafu unashangilia. Lazima nikuulize unaashiria nini? Unisaidie na mimi nijue kama hilo ashirio la maana na mimi kesho nifanye. Kwa nini unaimwaga kwenye bati alafu unashangilia? Kuna utukufu gani Mungu anapata? Unamwaga hizo. Tusiige kila kitu, wana wa Mungu. Ukikiona kiache tu, uliza tu, jamani maana yake nini? Utaambiwa maana yake. Nyamaza tu wewe. Endelea na vya kwako vya huko kwa Yesu. Amen. Amen. Sasa tunakwenda kuabudu Mungu. Huyu Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi yuko mahali hapa anayetupaka mafuta. Ukiwepo unayehitaji maombi, utapita mbele, alafu tutakwenda kuomba. Kama wapo wanaohitaji maombezi binafsi, watapita mbele. Asante Bwana. Haleluya. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Baba Mungu, Baba, mimi mtakatifu Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba Mungu, Baba, mtakatifu Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Baba Mungu, mtakatifu Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie. Sisi wana wako tunakuabudu, tuangalie.
Tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, tuangalie Yesu, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana. Nina mbele za Bwana, anza kumshukuru Bwana, Bwana wa mabwana na Mungu wa mbinguni, mtakatifu na mwamba wa miamba, jemedari mwaminifu na Mungu uliye hai. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Baba Mtakatifu kwa neema yako. Mungu wa mbingu na nchi, umetupa neema na kibali machoni pako Bwana, tukuabudu na kukutukuza wewe, Mungu unayestahili kuhimidiwa milele. Tazama wana wako Mungu wako mbele zako Bwana, wamekuja mbele zako Elishadai, wanahitaji msaada wako, wanahitaji uweza wako Baba. Nimenena habari za upako wa Roho Mtakatifu. Yesu, ilipendeza machoni pako kwamba tujawe na Roho Mtakatifu ili tuwe mashahidi wako. Ninaomba sasa kwa uweza wako, kama ulivyonena Bwana, ya kwamba tutapokea nguvu akisha kuja juu yetu Roho Mtakatifu, nasi tutakuwa mashahidi wako. Bwana, ninaomba achilia nguvu zako sasa, achilia uweza wako sasa juu ya watoto wako, nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu ukashuke juu yao kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Uweza wa Bwana ukufunike, uweza wa Bwana ukushukie kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana wa mabwana na Mungu wa mbinguni, ninaomba mfalme wa falme, achilia nguvu zako, achilia uweza wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa mabwana na Mungu wa mbinguni, achilia nguvu na uweza wako, achilia nguvu na mamlaka. Pokea uweza na nguvu, pokea uweza na nguvu kwa jina la Yesu. Bwana akuguse, Bwana akuponye, Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Pokea uweza, pokea mamlaka katika jina la Yesu. Bwana achilie nguvu, Bwana achilie uweza wako katika jina la Yesu. Bwana akuguse. Ninasimama kinyume na kila kazi za ibilisi, ninasimama kinyume na kila kazi za shetani kwa jina la Yesu. Ninavunja roho mbaya, watesi wako wapigwe na kuangamizwa kwa jina la Yesu. Roho zote mbaya juu yako ninazivunja, ninazikanyaga kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima, pokea ushindi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninasimama kinyume na watesi wako, ninasimama kinyume na watesi wako kwa jina la Yesu. Roho za mateso zife na kuteketea kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, upako wa Bwana ukushukie, upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yao, roho za mateso, waonesi wako wote wapigwe na kuangamizwa katika jina la Yesu. Uweza wa Bwana uwe juu yao. Ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo uwe juu yako, moto wa Roho Mtakatifu na ushuke juu yako kuangamiza maadui zako wote kwa jina la Yesu. Pokea uzima na nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti, ninasimama kinyume na watesi wako wote, ninasimama kinyume na roho zozote mbaya juu ya maisha yako Kwa jina la Yesu Kristo zing'olewe. Upako wa Bwana, upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yako. Bwana akujaze uweza, Bwana akujaze nguvu, Bwana akujaze nguvu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesema habari zako, nimesema habari za uweza wako. Roho wa neema, Roho Mtakatifu, wewe ni moto, wewe ni moto, shuka juu yake Bwana, teketeza hali yake ya mwilini Bwana, na mvike uweza, aenende katika Roho kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Watesi wako wasikuweze tena, katika jina la Yesu. Bwana akuguse katika jina la Yesu. Uweza wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Moto wa Roho Mtakatifu uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akufunike na nguvu zake. Uweza wa Bwana uwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu uwe juu yako katika jina la Yesu. Watesi wako wote Bwana wafurikiwe kama mafuriko ya maji. Watesi wako wote, maroho wachafu wafurikiwe kama mafuriko ya maji. Bwana wapige kwa upanga wa moto, wewe ukaokolewe na kuwa salama. Bwana akutetee, Bwana akupiganie, Bwana akupe uweni na mbaraka kwa jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu fanya msako.
Katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, ninasimama kinyume na roho za mateso, ninasimama kinyume na kila roho mbaya kwa jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Maadui zako wote Bwana wapige mafuriko ya maji yawafurikie, moto wa Roho Mtakatifu wafurikie jeshi la pepo mbaya
Toa uharibifu,
katika jina la Yesu,
teketea kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nafsi ya
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu na uweza wa Bwana wa mabwana na ushuke juu yako, ushuke juu yako.
Bwana
Ni msako katika mwili huu, ni msako katika mwili huu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kama neno lako lisemavyo ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, Bwana ukakague ndani yake Bwana, kama kuna adui aliyejificha, Bwana ukamng'oe kwa uweza wako, ukamng'oe kwa uweza wako. Neema yako Mungu ishuke, upako na uweza, moto wa Roho Mtakatifu, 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 kuteketeza, kuteketeza, inateketeza mapepo majini, nguvu za giza, pepo majini, maruhani wa aina zote, na waapisha kwa Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Ewe pepo, ewe pepo, chini, chini, chini kuzimu, pigwa kwa jina la Yesu, pangwa kwa jina la Yesu, pangwa kwa jina la Yesu, pangwa kwa jina la Yesu, pangwa, teketezwa kwa moto ulao. Huo ni moto wa Roho Mtakatifu, huo ni moto wa Roho Mtakatifu, huo ni moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mapepo majini, majini wa kila aina, pigwa kwa jina la Yesu. Niombe watumishi wa Mungu tusaidiane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina